Unajua naona ukifuatana fuatana na Steve. Unajua Steve ni mwanaume mwenzako?
Wewe hujui mambo yenye tunapanga na Steve. Kwanza Steve leo ametoka saa ngapi?
Wewe kwani mimi natembea na Steve? Si wewe ndio rafiki ya Steve, nafaa ujue Steve ameenda wapi, akwambie.
Tumeelewana na Steve leo nikuje nimchukue hapa hii masaa. Lakini nimekaa simuoni.
Wewe kitu kwanza mjue inafaa uangalie maisha yako wewe. Wewe unafuatana na Steve kila siku, Steve Steve. Wewe mwenyewe haujajipanga kwa maisha. Hauna kitu. Steve mwenyewe unaona ako na nyumba, ako na gari, ako sawa. Wewe bado ufungua akili huko nyumbani tunahitaji kuendelea huko nyumbani. Wewe ufikiri hiyo, unafuatana na Steve.
Unajua Mbovu. Kwanza unajua wewe kijana, unajua kwanza unapotea Mbovu kabisa. Unajua unapotea. Unaenda na bibi ya Steve sana sana na kuona jioni jioni mko na yeye.
Hmm?
Na hii mambo niko najaribu kukuambia ujaribu kuacha kabla haijafika kwa Steve.
Mimi sitakataa. Wewe si koti, wewe si ujaji, wewe hata sio Yesu, wewe hata sio Mungu. Wewe ni Carlos. Mimi nakwambia hivi. Ambia rafiki yako. Ndio nakwambia tembea na mtu lakini msaidie kimawazo, msaidie kiakili. Saidia Steve, mwambie mwanamke mzuri anafaa kupendwa na kuonyeshwa mapenzi.
Unajua wewe umefika hapa umesahau kitu yenye ilikuleta kwa hii boma. Mashida zako zimekuleta hapa, ulikuja kazi, kuangalia ng'ombe, kuangalia kuku, lakini sasa umefika hapa umepotea kabisa mashida za kwenyu. Umeanza kutembea na bibi ya boss. Na hiyo sikufichi Mbovu. Na kuonea huruma sana, lakini sikufichi. Nimekupatia tu muda. Nikiona tena mambo yako unaendelea tu hivi, nitaambia Steve na utajua kitu kitahappen.
Sasa wewe, mimi nikuwe na pressure Steve. Nikuwe na pressure maisha yangu. Nyumbani nyumba yangu ilianguka. Nikuwe na pressure ya mtoto wangu mwenye nilizaa huko Webuye. Wewe tena ukuwe pressure kwa maisha yangu.
Sasa kama hutaki hizo pressure, ni simple.
Ah, sikia. Mimi usiniletee pressure yao sijui bibi ya nani, bibi ya nani. Wewe siku utanipata na bibi yako. Ujue pia wewe umelekeza au mupei mapenzi. Bibi ya Steve mimi siendangi na bibi ya Steve. Hata ukiangalia vizuri kama unatuonanga, utaona bibi ya Steve ako nyuma, mimi niko mbele.
So unamaanisha Steve apei bibi yake mapenzi?
Yeye ndiye ananifuata. Kama uonyeshi bibi mapenzi, mapipi huwa anafuata watu kama mimi. Sisi ni watu tumezaliwa, ni professionals. Tuko na mapenzi kwa ni sisi ni kitu tumezaliwa naye. So watu kuni, hata papi yangu ndio auliwe huko nyumbani, alikuwa anatembeanga na bibi ya mwenyewe.
Mimi najaribu kukuambia kwa sababu wewe ni kijana ya nyumbani.
So ni kitu imefuata tamu. So huwezi toa kitu imefuata tamu ati jana mimi wewe umaifuatilia hata story kwetu.
Haya.
Haya, ndugu yangu Josephat alikufa na nini? Wachana sasa na yeye. Kalamendi nini limu? Si ni bibi ya mtu.
Wacha kunipea story mingi. Mimi najaribu kukuonya kwa sababu wewe ni kijana ya nyumbani. Wachana na hii mambo. Fanya kitu imekuleta kwa hii boma. Chunga ng'ombe, lisha kuku, chunga sungura, enda lala. Wachana mambo mengine na hii boma. Na ukiendelea,
Unaona huyu Steve? Steve anafanyanga hivyo, anaenda analala, ndio maana bibi yake anatembea na mtu kama mimi.
Mimi sasa sitaki story mingi. Nimekwambia tu polepole kijana wa nyumbani. Unapotea bana.
Wewe kitu ya kwanza, wewe kwanza ndio unapotea.
Na sasa ukiendelea tu kidogo hivi, hii mambo inafikia Steve.
Sikia, wewe unapotea. Wewe ndio unapotea. Mama yako Trofena anashindanga kiniflash kila siku.
Ah, ni sawa tu.
Namwambia mtoto wako amekuwa hapa.
We niambie hata mimi sina story mingi na wewe saa hii.
Oh, hata nipigiange simu.
Lakini endelea tu hivi kidogo. Wachana hiyo mambo ama mambo ifikie Steve hivi kazi iende na tena utalalia mahali pengine penye hautajua. Nimekwambia.
Ona jisifu rafiki ya Steve na kwenyewe hata hauna nyumba.
Nimekwambia wewe.
Steve ako na nyumba yake, hata hii ni nyumba yake nimekalia. Wewe hata kwenye hauna nyumba. Hata wache heri mimi nilichenganga ikaanguka. Wewe hauna hata nilianguka. Hauna kitu yote, wewe kazi yako ni kutembea na Steve, Steve, Steve akuja hapa kupea 200, uko sawa. Oh, mama yako mwenyewe Trofena anashinda kiniflash mimi, mtoto wa poma ya mbali kwetu, hata kutoka kwenyu mpaka kwetu sijui ni shilingi 200. Mbali. Sio kwa nini uliintroduce yangu kwenyu? Mama yako ananisumbua, please call me kila siku, please call me. Wewe kazi yako ni kutembea na Steve. Sio Steve ni mtosi, anakurumisha gari, wewe unakurumisha nini? Tumbo tu bu, bu, bu. Wewe hakuna kitu unaweza niambie bwana Carlos. Wewe niambie kitu kingine, si ati wewe kwanza hata bibi yako ndio next. Wewe huwezi uniambia kitu kuhusu mapipi. Huwezi kuniambia kitu kuhusu maisha. Wewe uko na nini? Kazi yako ni kufuata Steve, kufuata Steve. Na Steve si mtu wa tamu yako. Hata mimi naweza kuwa karibu na tamu yako. Steve si mtu wa tamu yako. Mombasa na unga huko Kakamega inapatana aje? Hakuna siku unga imeacha linga hapo na hiyo sand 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 hiyo mchanga ya Mombasa. Hata kutanganya na farafara Steve, wewe unapotea. Wewe ndio unahitaji hata advice. Wewe hakuna kitu utakuta kuniambia hapa sijui bibi ya nani pia. Una kitu.